Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kukutana kama zote kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada WEMA SEPETU pamoja na mbwa wake ambaye ni Manunu. WEMA SEPETU bana ameweza kuposti video, video hii ikimwonyesha yupo na Manunu, Vanilla Manunu, akiwa na mamake, afu akampigia amevaa miwani zake safi safi huyu Manunu. Sasa walimwengu wamekuja na maneno yao wakimwambia kwamba yani mama inaonekana kidogo akili yake haiko sawa siku hizi, yani inaonekana kabisa ameshavurugwa kwa sababu kufikia hatua kunaongea na umbwa, manake ni kukaa kwa msongo, ana msongo wa mawazo, hana mtoto. Kwa hiyo ameamua kuonyesha upendo wake wote ambao angeonyesha kwa mtoto umehamia kwa umbwa wake. Lakini pia si WEMA SEPETU peke yake jamani, mimi namtetea kwa sababu gani? Hao umbwa bwana huwa wanafundishwa, alafu unaweza ukakaa naye akawa kama vile rafiki yako, yani vitu vingi sana kwa unafanya mpaka anakuwa anakufariji. Lakini hata kama una mtoto, kuna watu ambao ana watoto wake hata watatu, wawili, wanne, lakini bado ana mbwa wake ambaye anampenda kweli kweli. WEMA SEPETU pia ameshaamua kumpenda Manunu kama mfariji wake. Kama Whozu hayupo basi atapiga story na Manunu. Hawezi kuwa bored kabisa hata siku moja kwa sababu Manunu yupo. Sasa baada ya video kwa postio, mtu angalie kwanza, alafu tuje tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa na WEMA SEPETU kwenye page yake ya Instagram, alafu tuje tuone wadau wanasema nini kwenye comments.
Manu, look at me. Njoo nikushuti. Nikushuti tuondoke. Ah, niangalie nikushuti. Hey baby. Hi darling. How are you? Oh my gosh. Looking good, mama. Mbona umependeza hivi? Oh my days. Manu, look at me. Njoo nikushuti. Nikushuti tuondoke. Ah, niangalie nikushuti. Hey baby. Hi darling. How are you? Oh my gosh. Looking good, mama. Mbona umependeza hivi? Oh my days.
Kama kuangalia sio kama najiuliza tu WEMA anavyompenda Manunu, siku ajitokeze mtu amlawiti Manunu itakuwaje? Si ataambiwa ataje ulisi wa Zamaradi ni nini na ni nani? Wasio kwamba nawaza Manunu akifariki WEMA atakuwa na hali gani jamani? Mbona kama vile anamtreat kama mtu huyu mbwa. Wasema kaa jamani, hebu uza vyombo bwana. Ila mimi naumia sana nikionaga WEMA SEPETU yupo kwenye situation kama hii, najisikia vibaya sana. Mimi najua anayopitia yote ni kwa sababu hana mtoto. Angekuwa na mtoto hata time ya kukaa na huyu mbwa asingekuwa nao, ila kwa sababu hana namna basi inabidi afanye tu hivyo. Pole sana WEMA SEPETU, tunakupenda sana. Mwenyezi Mungu tunaamini atakusaidia one day, atakupa hitaji la moyo wako. Najua unapitia wakati mgumu sana, unapitia hali ambayo sio ya kuelezeka, but trust me one day na utakuja kuwa na wakwako. Wasema geuka, ni kushoot, kanageuka. Kweli nimeamini mbwa akifundishwa anafundishika. Wasi kwamba hiyo miwani hata mie sina, mtoto anaenda kuvalishwa umbwa jamani, sijapenda. Katoto na mamake, mbona kama kavaa miwani ya Aunty Nandi au nyie mmeionaje? Wasi kwamba nasemaje? Umbwa anafundishika jamani, ila nachojua mimi mwanamke anapitia situation ambayo sio nzuri. Akiangalia wenzake wana watoto, rafiki zake wote kina Elizabeth Michael, kina Wolper Kajala, Irene Uwoya wana watoto, lakini yeye peke yake ndo amebaki hana. Basi anakuwa na huzuni kweli kweli. Ndio maana ameamua kuonyesha upendo wake mkubwa kwa huyu mbwa ili aweze kumpa faraja kidogo. Akipotea mara hii tutapewa ofa ya milioni 3 kwa Manunu pamoja na milioni 1 ya miwani yake. Yaani kiukweli huyu dada ananifurahishaga sana, anampenda mbwa wake kweli kweli. Yote haya ni kwa sababu mama hauna mtoto. Miwani kama ya yabo wangu jamani, mwanaume wangu kabisa kipenzi huyu, tumuombee tu Mungu jamani, maana WEMA SEPETU inaonekana hayuko sawa kiakili, kwa sababu huwezi kufikia hatua ukaanza kuvalisha miwani mbwa na kuzungumza naye. Kuna mtu anatamani kuwa Manunu jamani, alale tu kwa WEMA SEPETU ili afurahie. Ifike mahali WEMA ajue Manunu ni mbwa. Bado sijasema lakini wanasema jamani, huyu kuna kitu atakuja kufanyana na mbwa wake. Mwakani anaanza kulipa ada jamani, amekuwa Manunu wake. Wanasema kuna watu wanatamani wawe kina Manunu ili wakaishi kwa WEMA SEPETU. Wanasema du jamani, Anavyoongea naye lakini like serious kama vile binadamu, anampenda kwelikweli mbwa wake maskini. Pole Wema Sepetu, utapata mtoto siku moja. Yaani bado hajaanza shule jamani Manunu, ila Wema nikikumbuka historia za viumbwa kwa wadada wa mjini nachoka mimi jamani, nachoka kwelikweli. Wasema alafu kama Nunu kamekaa kimbea mbea, halafu kanaonekana kanapenda sana safari safari, yani kanafurahia kutembea. Wema Sepetu anakoenda na kenye pia kawepo kwa nyuma, ndiko kitu ambacho kanakipenda kama Nunu. Wema siku akipata mtoto jamani, haya yote yatasaulika. Mimi najua kinachomtesa ni mtoto tu, ila akipata mtoto nadhani haya yote ataacha, wala hatakuja kumzungumzia Manunu. Manunu anaishi maisha bora na safi kuzidi hata mimi. Wasema kwamba hata yule chizi Neva mke wa mzungu yupogo hivi hivi, ye naye anaongeaga mpaka na kivuli chake mwenyewe maskini. Yani maisha haya ogopa sana kikweli. Aliyemfanyia Wema Sepetu haya yote ndo anasababisha, okay, aliyemfanyia Wema Sepetu kukosa mtoto haya yote anasababisha yaweze kutokea. Wasema kwamba hivi huyo Manunu anaweza kula mhogo kweli au anakulaga tu biliani? Asema how you are jamani, mbwa anavaa na kula vizuri kunizidi mimi, kwa kweli sijapenda. Acha nitafute pesa nipambane, niweze kumshinda Manunu. Maanake hapa anatafuta pesa kushindana kuvaa na Manunu. Kaka yake na Lola huyu. Watu wanasema ni kaka yake na Lola jamani, mtoto wa Whozu. Wasema mdogo wake Lola akapendeza mno, ila haendi shule sasa jamani. Manunu hapo anajiona ni keki, ila Wema ana msongo wa mawazo kwa kweli, dada yetu sio bure. Ukiona mwanamke anafanya haya yote ujue ni msongo wa mawazo unamsumbua. Ifike mahali Manunu aanze kujitegemea sasa, kashakuwa mtu mzima, haitakiwa aendelee kumsumbua Tanzanian sweetheart wetu. Wasi kwamba huo muda wa kumlea Manunu angechukua mtoto yatima amlee, hivyo Mungu huenda angemtendea kupitia hilo. Sasa yeye anatumia muda mwingi kulea Manunu ambaye hana faida yoyote, hana tija yoyote, halafu anamlea huyu, atamsaidia nini? Kwa mfano Manunu ni kitu gani? Kwa mfano kwamba anauza iPhone, okay. Nasema kwamba jamani, hivyo Wema ajui kama Manunu ni mbwa. Hii ni dalili ya afya ya akili. Mlio karibu naye msaidieni akaadopti hata mtoto Msimbazi jamani, aweze kuwa na mtoto wake yeye kama yeye, maana kinachoelekea ni kuchanganyikiwa kabisa, maana akili yake inaonekana haiko sawa hata kidogo. Pole sana Wema Sepetu, tunajua unapitia situation ngumu, lakini tunakuomba tu utafuta mtoto hata wa kurithi uweze kukaa naye. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sitaona, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.